Ni mwaka 2021 rapper Kanye West aliingia mfukoni kulipa kiasi cha fedha dola milioni 57.3 sawa na pesa za Kitanzania bilioni 156 kwa ajili ya kununua mjengo huu huko Malibu nchini Marekani ambao ulikuwa bado hujakamilika vizuri sana, so ulikuwa katika mwendelezo wa maboresho. And rapper huyo alinunua kwa kiasi hicho kikubwa cha fedha, na kisha baada ya muda sasa ikaripotiwa kuwa anataka kuubadili mjengo huu kuwa kama eneo ambalo lililoathiriwa kwa shambulizi la bomu, yani alitaka kama kuharibu hasa kwa muonekano kuwa mbaya na kadhalika. And baadhi ya wafanyakazi walikuwa wakifanya kazi katika mjengo kwa mshtaki, na hii ni kutokana na mazingira mabaya ambayo alikuwa ameyaweka katika mjengo husika. Ni hivi karibuni ilielezwa kuwa rapper huyu baada ya muda mrefu kuutelekeza mjengo huo alikuwa akiupiga mnada kwa kiasi cha fedha dola milioni 53, lakini hakupata mteja yoyote. And siku za hivi karibuni TMZ wakatoa taarifa rasmi kuwa rapper Kanye West amechukua maamuzi sasa ya kutangaza rasmi kwamba anaopiga mnada kwa bei ya hasara toka dola milioni 57.3 mpaka dola milioni 21 sawa na pesa za Kitanzania bilioni 57 pekee. Yani hapa amepata hasara takriban bilioni 99. And imekuwa hivyo, rapper huyu amefanikiwa sasa kuuza mjengo huu kwa bei hiyo ya hasara kwenda kwenye kampuni ya real estate waitwa Burwood Investments, na kwamba tayari rapper amekwisha kupata kiasi chake cha fedha ambacho alikuwa anakihitaji. Na kampuni hii ambayo ameweza kununua mjengo kupitia CEO wao aitwaye Bob Beaumont amedai kuwa ataongeza kiasi kingine cha fedha dola milioni 5 kwa ajili ya maboresho wa mjengo huu kurudi katika hali yake ya usasa na uzuri, ili kuendelea kuwa na uzuri kama ambavyo mansion zingine zimekwisha kuzoeleka kuwa, na hiki ndicho kitu ambacho wanakifanyia kazi kwa sasa. So hii ni bei ya hasara ambayo rapper Kanye West ameweza kuingia kutoka kuuza kwa kiasi kikubwa sana cha fedha zaidi ya dola bilioni 150 mpaka kuuza kwa bilioni 57 pekee. Hii hapa ni SnS Management.